Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kubadilisha muungano gharama. Oh, unajua kubadilisha muungano haiwezekani. Sio kweli. Jambo la muungano limeanza kuzungumzwa tangu utawala wa kwanza wa Zanzibar wa hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Alianza kuziona kasoro za muungano katika muundo wake, na tawala nyingine zote za Zanzibar mpaka wa sasa wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, bado kasoro za muungano katika muundo wake zinaonekana. Tunahitaji Watanganyika wapewe haki ya kuchagua aina gani ya muungano wanautaka na aina gani ya serikali yao ya Tanganyika wanaitaka. Tunahitaji Wazanzibari tupewe haki ya kuchagua aina gani ya Zanzibar tunayoitaka na aina gani ya muungano tunaotaka. Bila ya kufanya hivyo, mimi nina hofu kubwa sana. Muungano huu ukiendelea kulindwa kwa nguvu, kizazi kinachoulinda muungano kwa nguvu kinaisha. Kizazi kinachokuja kuchukua madaraka, iwe kwenye serikali, iwe kwenye vyama vya siasa, ni kizazi ambacho kinaweza kikapungukiwa ustahamilivu na subira dhidi ya changamoto za kimuungano, na hatimaye tukawa na jazba ya kuuvunja muungano huu, jambo ambalo pengine sio lenye afya sana katika nchi yetu, kwa sababu kila taifa linatafuta namna gani liunganishe nguvu zake. Marekani na ukubwa wake wanatafuta mataifa ya kushirikiana nayo. China na ukubwa wake linatafuta mataifa ya kushirikiana nayo. Urusi na ukubwa wake linatafuta mataifa ya kushirikiana nayo. Na Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar, bado na sisi tunaweza tukaendelea kutegemeana, lakini lazima tukubali kufumua muundo wa muungano, tutoke muundo wa serikali mbili twende kwenye muundo wa serikali tatu utakaotengeneza Tanganyika inayojielewa na Zanzibar inayojielewa, na muungano ambao kila mmoja atasema muungano huu sasa nina amani nao, nina furaha nao. Ninaomba sana ndugu zetu wa Tanganyika, kwa sababu pengine hili ndio mnatuchelewesha chelewesha kwenye jambo la muungano, na pengine hamlielewi kwa sababu pengine hamuoni madhara ya muundo wa serikali mbili. Wazanzibari tunayaona. Mtuunge mkono, muunde Tanganyika yenu na sisi tuunde Zanzibar yetu, lakini tukutane pamoja kwenye muungano. Swala la gharama tunadanganyana kisiasa. Nimekuwa nikiwaambia watu hapa, gharama gani? Zanzibar kuna serikali yake, Zanzibar kuna mahakama yake, Zanzibar kuna bunge lake, bunge lenye spika na naibu spika na wabunge wake, mahakama yenye jaji mkuu na mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu, lina serikali yake yenye rais, waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri wake. Hizo gharama tunazoziogopa ni gharama gani? Gharama ya kuongeza karatasi moja ya kura kwa watu wa Tanganyika kuchagua rais wao wa Tanganyika, kwa sababu Zanzibar tunapiga kura sita, tunachagua diwani, tunachagua mwakilishi ambaye ni mbunge wa Zanzibar, tunachagua mbunge wa Zanzibar kwenye bunge la muungano, tunachagua rais wa Zanzibar, tunachagua na rais wa muungano. Hiyo gharama ya kuongeza karatasi moja ya kupiga kura kwa watu wa Tanganyika kuchagua rais wao wa Tanganyika haifanani kabisa na thamani ya muungano huu kutoa uwanja wa kuujadili ili uboreke, kubadilisha muundo wake, tuwe na muungano endelevu wa miaka 200 300 ya vizazi vingi na vingi vijavyo, muungano ukiwa salama. Ninawaomba sana watu wa Tanganyika, mtuunge mkono, mtuelewe Zanzibari, hatununguniki, bali maumivu ya muundo wa muungano tunayaishi na tunayaona na tunayaelewa, na mkituunga mkono tunaamini kabisa na sisi tutasema tuna raha ya kuwa na udugu na watu wa Tanganyika. Naamini na nyinyi mtafurahia zaidi kuwa na udugu na watu wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa heshima yako na taadhima yako, sasa tuna vijana wetu pale katika zoezi hili ambalo utatuzindulia leo. Nitakuomba sana, MC atatuongoza katika hatua za baadaye. Vijana wetu wachache, wanachama wetu wapya wachache, uweze kuwakabidhi mkono na wao waseme angalau wamepata baraka za Mwamba Mbowe, na uwakabidhi kadi zao mpya za kidijitali kama ishara ya jambo kubwa ambalo naamini wewe na katibu mkuu na makamu mwenyekiti mtakuja kulizungumza zaidi. Ninawapenda sana, ninawapenda sana, ninawapenda sana watu wa Kigoma, na ninajua nina deni na nyinyi.